Yes, ni Union Sportive National Gendarmerie ama Union Sportive Gendermerie Nationale, klabu kubwa ambayo inakuja kuweka karata yake dhidi ya Simba Sports Club siku ya Jumapili hii mwezi April tarehe 3. Nasi tupo hapa na shabiki wa Simba Sports Club kwenye bodaboda Kay Mziwanda Alwatan, nikiwa nimekaa hapa nyuma tuweze kuzungumza na K kuelekea mchezo huo, kipi hasa wanakitarajia wana Simba. K, nimefika salama bwana, kwema?
Ah, kwema, pole kwanza maana roho ilikuwa inadunda.
Hivi roho ilikuwa inadundia huku kwenye kisogo.
Hapana bwana, mimi kwa dereva kitambo nina makovu kibao ya bodaboda.
Umeungua na exhaust.
So nishapiga gabubu langu la mwisho nilipiga Magomeni mapipa silisahau mpaka leo.
Ilikuwaje?
Ah bwana, si unajua mambo ya mataa haya. Watu wamejua bodaboda ikai foleni bwana. Tukagongana tu uso kwa uso lakini Mungu ni mwema.
Upo vizuri?
Ah, niko salama. Kovu langu na kovu hapa. Liko hapo.
Bwana. Bwana.
Wewe liko hapo, umeliona liko kovu?
Ile kovu liko hapo hilo.
Ili kovu la pikipiki bwana. Nilipiga buyu langu la mwisho.
Okay. Sawa, tukaeke pikipiki K tuzungumze kidogo.
Tukapaki pikipiki au sio?
Tukapaki kwanza. Sasa hivi naenda mwenyewe mimi.
Unajua nataka nile vichwa. Nataka tumalize hapa nile vichwa. Ah bwana, unajua unaweza kuwa mtu maarufu afu una hela. Kwa cha msingi inabidi ujikune
Unapoweza, mkono unapofika.
Unapofikia wewe.
Okay.
Acha tukapaki pikipiki kwanza.
Sawa sawa.
Narudi.
Kay Mziwanda. Bwana. Bwana, hebu iwashe.
Kama kuna mtu ana gari yake boda boda aseme bwana, niko vizuri.
Kama mtu wa pikipiki aongee.
Na mabuyu tunapiga. Narudi.
Yes, karibu sana Mpenja TV, tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi nyumbani Tanzania, Merere Sportswear, bila kusahau Robi Sportswear, Vunja Bei pamoja na GF Trucks and Equipment Limited. Nyuma ya kamera ni King Mweta. Simba Sports Club wanakwenda kukutana na US Gendarmerie tarehe 3 ya mwezi April. Je, nani kutoka salama hapo kwenye kundi D ambalo Simba Sports Club yupo kwenye kundi hilo, yeye RS Berkane pamoja na ASEC Mimosas. Karibu tuzungumze na Kay Mziwanda.
Umeona nikapaki kwanza chombo afu tuje tuongee vizuri.
Chombo imekaa salama kwanza.
Chombo iko maskani.
Hii bila shaka tarehe 3 utaenda nayo pale kwa Mkapa kuisupport Simba.
Hii lazima na nitaipiga machata ya mnyama kwa sababu tunakwenda kufuzu robo finali. Yaani sio kwamba hili ni swala kwamba la kupinga ama sijui la kubembeleza. Yaani lazima. Afe beki afe kipa, lazima mzigo ufike.
Lazima mzigo ufike.
Tutafanya chochote lakini kushinda nyumbani hapa, kutinga robo finali. Sasa tusipotinga sisi tutatolewa kwa mashindano ya kimataifa. Kwa sababu sisi tukiingia basi tunabeba na wadogo zetu.
Hawaamini, hawaamini, hawaamini.
Hawaamini macho yao. Na hiyo tarehe 3 mamangu mwanamke hawataamini. Yaani hawataamini macho yao.
Kina nani sasa hao?
Hao wote kwa sababu unajua Alwatan ukifanya kitu kizuri, sio kila mtu atakipenda. Na kuna watu wanakubali kwenye sura ila nyoyo zao na moyo wao unasema kweli hawa wakubwa. Kama unataka kuamini, watu walitetea sana swala la Berkane kufanya fujo, wakasema wamenyimwa penati, mara sijui wamefanywa hivi. Haya, leo wamepigwa faini. Habari wanazo kwanza? Waulize, habari wanazo kwamba Berkane wamepigwa faini kwenye mechi ya kutokana na nini? Utovu wa nidhamu.
Nidhamu waliofanya kwa Mkapa.
Wale ufanya kwa Mkapa, dimba ambalo Tanzania pekee, timu pekee ambayo inaweza kuifanya Tanzania uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium uonekane ni tishio. Yaani ukitoa Tanzania, ukanda wote wa Afrika. Sio Afrika Mashariki na Kati, sisi tushavuka huko, sio shida zetu. Afrika kwa ujumla. Mtu akisema anatua Tanzania, anakwenda kucheza na Simba Sports Club kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wanajua kwamba hii shughuli si ndogo. Yani mtu kabla hajakuja anajua kabisa anaenda kucheza na mwanaume mwenzangu, sio mvulana. Maana kuna wavulana afu kuna wanaume.
Okay. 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 Wanasema inapofika wakati mechi za kimataifa Simba ndo wanaringa. Yaani mnaringa.
So twaringa ni kawaida yetu bwana, kwani kuna mtu apendi kupanda ndege nao ya Luata. Sio tukipanda ndege twapita Ubelgiji, mara tuenda Uturuki. Kuna watu wakipanda mabasi wanaulizwa basi limefika wapi? Limepitia Msamvu ama kwa hiyo yani ni tofauti. Wewe huwezi, wewe upendi kupanda ndege Alwatan.
Anapenda.
Ndege na raha yake shehe. Sasa wewe kila siku wapanda mabasi waambiwa gari imeharibika Tairi, ndege haiharibiki tairi wala ndio raha. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anapenda kupanda ndege. Na ndio maana kuna watu wanapambana wanataka kufika ambapo wamefika Simba. Kwa hiyo hii Simba ambao wanaiona ilichukua muda mrefu sana kutengenezwa. So maneno ni mengi sana na naamini kabisa tarehe 3 mwezi huu wa 4 kuna watu hawataamini macho yao, na sisi tutashukuru Mungu kwa sababu kwanza tutakuwa kwenye mfungo wa Ramadhani. Yaani unaweza ukafuturu goli ambalo amefunga Pape Ousmane Sakho. Hiyo ikawa futari shehe. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo sisi binafsi yetu kama wana Simba, cha msingi ni kwamba tukiwa kama mashabiki ni watu 35,000 ambao wameruhusiwa. Twende uwanjani tukasupport timu yetu, na naamini kabisa kwamba hatoki mtu kwa Mkapa tarehe 3, na tuwaambie kabisa hawa wadogo zetu waendelee kukaa na kujipepea, maana wataenda timu 4 kimataifa mwakani msimu ujao.
Ni mechi ya mwisho, mechi ya kuamua, mechi ya fainali, mechi ambayo inaamua nani aingie katika hatua inayofuata kwa maana ya robo fainali. Kwenu nyinyi mashabiki wa Simba, mechi hii ina umuhimu gani na mmepanga kufanya nini kuhakikisha kwamba timu yenu, wachezaji wenu wanapata support, wanashinda mechi hiyo?
Sisi kama mashabiki na tukishirikiana na meneja sio msemaji, meneja wa habari.
Kitengo cha habari na mawasiliano Simba.
Usiseme msemaji, wasemaji ni wengi mpaka Baba Levo naye msemaji, amsemea Diamond yule. Umenielewa? Yule ni meneja wa habari na mawasiliano kwenye klabu ya Simba. Mumpe heshima yake kidogo. Unajua sisi kama mashabiki tunachokitamani na kitu ambacho tumejipanga nacho kwenye wale watu 35,000 tunataka twende uwanjani na kitu kikubwa ambacho tumejipanga nacho ni kushangilia mwanzo mwisho. Yaani wakati Gendarmerie ameshatandikwa kama goli 2 hivi. Hapo cross imepigwa na Daktari Peter Banda, Peter Afcon, alafu labda amuite Peter Afcon, Banda Afcon, kijana pekee ambaye amecheza Afcon, umeona?
Anaitwa nani?
Kwa hiyo wakati cross imepigwa alafu Pape Ousmane Sakho akafanya ya kwake, basi sisi tunawaimba hawaamini macho yao. Lakini wakati linaingia goli la pili, sisi tunaimba mnyama anafanya yake. Kwa nini mnyama anafanya? Awe watajuta. Ujue ukikata Simba kama umekata maisha yako. Yani Simba ukikata, mimi nakwambia, yani unisikize Alwatan.
Unamaanisha nini hapo?
Unajua ukichukia Simba unachukia maisha yako binafsi. Ukikataa Simba unakataa maisha yako binafsi. Simba ndo klabu pekee ambayo ina mashabiki wanatabasamu. Yaani sisi hatuongozi ligi lakini hatuna pressure. Umenielewa? Sisi tumefungwa game 2 lakini hatuna pressure. Umeona? Anaongoza ligi katuacha pointi sijui karibia 8, 11 au 8, maisha sahau manko kimataifa. Maana sasa hivi naongea na Waarabu, Waportugizi ndo watu wangu hao bwana. Sasa hivi hata kuzungumzia habari za Kiswahili sasa tunaongea na Waarabu, wa Uturuki, unajua watu wa Morocco ndo wenzangu sasa hivi wapiga nao story. Kwa hiyo sasa sisi tumeamua kama mashabiki kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90, wakati Gendarmerie anajisemea meneja mawasiliano anavuta pumzi ya moto kwenye dimba la Benjamin Mkapa mida ya saa 1 wakati game inaanza, sisi tunashangilia mwanzo mwisho. Hapo ni mnyama anafanya yake, alafu tunawapiga hawaamini macho yao. Utopolo. Sorry. Gendarmerie bwana, bwana.
Okay. Miongoni mwa vitu ambavyo watu wanavizungumza sana ni uwepo wa kocha Pablo Franco Martin.
Nasahau.
Wengine wanamuita profesa kama ambavyo Profesa Nabi, wengine wanamuita jina la daktari, wengine wanamuita kila jina ambalo wanajisikia kumuita kutokana na mbinu zake. Lakini wapo pia ambao hawamwamini kocha Pablo. Huwezi ukawa na pande zote, huwezi ukawa na pande moja. Wengi wanasema ukiwa na pande nzuri basi kuna pande nyingine ambayo sio nzuri. Unamzungumziaje kocha wenu?
Kocha wetu kwanza sio profesa bwana. Ujue sio kila profesa ni profesa bwana. Unajua Pablo Franco Martin, kocha wa mpira, kocha wa Madrid, mkono, ujue mkono ulomshika nani aliocheza Madrid? Ronaldo, umemshika Peter Banda, umemshika Sakho, umemshika Saido Kanouté. Yeah, kwa hiyo unajua binafsi yangu mimi ni moja kati ya kocha ambaye namwamini, namkubali, na hakuna kocha ambaye hafanyi makosa. Unajua mwalimu anapotoa maelekezo alafu maelekezo akaenda sio, hizo ni mbinu za kimpira. Umenielewa? Ukiwa mwana football unaelewa. Ukiwa shabiki ukitaka kila siku ushinde huwezi kuelewa hivi vitu. Wakemia peke yetu ndio tuwaga tunaelewa. Ambao tunajua kudadavua vitu kwamba this is football. Umenielewa? So kama watu wengine wanamtafsiri vingine, mimi nina imani kubwa bado na yeye na naamini tarehe 3 anakwenda kutuvukisha hatua ya robo finali. Sio kocha tu, akishirikiana na wachezaji 11 ambao ni wanaume kamili, sio wavulana. Hii shughuli ya wanaume, waletaji wavulana shehe. Wavulana wapo huku nani ngazi za chini, wanaume wacheza Wacheza kimataifa.
Mbele, wacheza mbele huko.
Wacheza kimataifa, usiseme mbele, mbele kuko kwingi, kama hata kule kule hapo ukaa pia mbele.
Mbele yako.
Kimataifa, sema kimataifa. Weka hilo, ongea hilo neno kimataifa.
Kimataifa.
Na bendera ipo pale ya nchi yetu ya peperusha na kale kamlio kakipiga tin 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 tin, kamlio kakavu kwa jamani, kale kanyimbo mimi nakapenda.
Kale kapo kwenye ringtone yako ya simu unasikia.
Yani ile bwana nikitaka kulala lazima nipige ile. Afu naangalia vile vibendera pale, bendera ya Tanzania ya kafu, afu katikati bendera ya Simba. Raha bwana, kale ka mziki bwana, unaweza ukaenda kuombea mkopo ukapewa bwana.
Kila ukikaa ukifikiria tarehe 3, ukitazama vizuri kwa jicho lingine tarehe 3, zinakuja picha za wachezaji gani?
Picha inayokuja Super Ben, Bernard Morrison, mzee wa kukera.
Bernard mzee wa Kokera. Juzi jana amesema bwana tuna kazi kubwa.
Na uzuri ni kwamba sasa hivi ajitahidi ajua Kiswahili. Yule bwana akijua Kiswahili fasaha mtapata shida nyie. Uzuri ni kwamba namuona Bernard Morrison, namuona Daktari Peter Banda, namuona MK14 Boom Striker kifaru cha Kinyarwanda, namuona Saido Kanuti, namuona Nungu Nungu mzee ambaye anaweza kuhamisha mpira mashariki ukaenda magharibi, ndio kiungo pekee. Umenielewa? Namuona Shomari Kapombe, beki pekee wa kulia. Huyo mwingine bwana ni mtengeneza urojo Zanzibar. Ila tunajua sisi beki bora Tanzania hii wa kulia, anajua kumwaga maji, watu wakafanya yao, ni Shomari Kapombe, Show me love wenyewe wanakuambia. Mohamed Hussein Tshabalala, Joash Onyango, Inonga Veranda Baka. Wanamaliza pale. Mzee wa kunyunyiza utamu utamu shehe, baridi na siku lazima kunyunyiza. Unajua swala ukifanya hivi bwana, unajua sometimes ukifanya hivi kama watu waweza kusema una degedege. Unaweza kusema huu vipi anguka kichwa nini? Au huyu ana degedege nini?
Ukifanya vipi?
Hivi.
Unamaanisha nini hivyo?
Mimi sijui, unaona kuna watu wafanya fanya hivi, yani kaogua degedege ndugu yangu. Kwa hiyo hii nao pia ni hatari kwa afya. Kwa hiyo ukifanya hivi watu waelewa kwamba na wachezaji wakubwa siku zote hawawezi hivi bwana, mchezaji mkubwa siku zote lazima afanye.
Hebu tuchukue picha kubwa hivyo.
Pape Osman Sako Saidemane wa Tanzania, Dar es Salaam, toka Simba Sports Club. Tuna enjoy na tunafurahi wiki ya wakubwa, wiki ya mabingwa wa nchi, wiki kubwa kweli kweli. Kwa hiyo wana Msimbazi tununue tiketi. Nani apiga simu huyu naye? Mboda boda.
Nikajua banda.
Mboda boda wangu shehe.
Okay, kachukua chombo.
Achukua chombo apiga dai waka. Kwa hiyo itakuwa siku nzuri, siku ya furaha, na amini ninachokwambia Alwatan. Hii wiki nzima hakuna kitu kinasubiriwa kama mechi ya Simba.
Umesema magoli mawili tu, ukiwa tunamalizia hapa na watazamaji wetu wanaotutazama sisi Mpenja TV, umeniambia kuna magoli mawili hapa.
Ndio. Ndio.
Mimi kama nataka kutabiri, lakini nafsi inaniambia hebu tulia kwanza, mwache Kay aongee usije ukatoa boko. Tuambie nani na nani.
Kwanza goli la kwanza ni yule yule kijana pekee ambaye magoli ya kwanza magoli mawili yameenda kafu. Daktari kwanza na tabiri goli la kwanza assist itatoka kwa Peter Banda. Alafu goli atafunga mzee baba wa kuitwa Sako Sadio Mane wa Tanzania, Dar es Salaam.
Inatoka kwake Peter Banda, anayeweka kwake sa
Watu we hawaamini macho yao. Oya we, hiyo itakuwa burudani. Alafu goli la pili sasa, goli la pili itatoka kwake cross, mpira utatoka kwake Mohamed Hussein Tshabalala Simbe Junior upande wa kushoto, utapigwa cross ndefu.
Zimbwe Junior upande wa kushoto.
Super Ben Bernard Morrison atachekecha wa kwanza, wa pili atampatia MK14 kifaru cha Kinyarwanda, atawabuluza Gendarmerie. Wana Msimbazi wataondoka wakiwa kifua juu, wakifunga na kusonga. Unajua, na tutafuturu kupitia hao magoli. Kwa sababu tutakuwa wakati sisi tunaangalia mpira mechi kubwa ya kimataifa, kuna watu watakuwa nyumbani wanapika futari. Kwa hiyo
Zungumza na wana Simba kile tukiwa tunamalizia hapa.
okay, kwa mashabiki wote wa Simba, cha kwanza lengo kubwa na dhumuni ni kuhakikisha kwamba siku ya Jumapili tarehe 3, kwanza muamini hii tayari tumeshaanza wiki ya mabingwa, wiki ya kimataifa, wiki ya wakubwa, na tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, amini mitandao ya simu, lakini pia kuanzia naamini kwa mujibu wa afisa habari, tiketi zitaanza, vituo vitaanza kutangazwa wapi watu watanunua tiketi, lakini siku ya Jumatano tutakuwa pale kwenye tawi la Ubungo Terminal, kwenye tawi la Wanaitwa Terminal, wekundu wa Terminal.
Wekundu wa Terminal.
Yeah, wekundu wa Terminal, na tutakwenda kuamsha lile vibe la wanamsimbazi. Lengo na dhumuni ni kuhakikisha watu 35,000 wanaingia kwa Mkapa. Eh bwana, wanamsimbazi, Simba ina uwezo mkubwa wa kufika hatua ya robo finali, lakini bila sisi mashabiki kutimiza jukumu letu na wajibu wetu wa kwenda kuisapoti timu yetu, bado hatukuipa ile nafasi ya timu yetu kuingia hatua ya robo finali. Rais wetu wa heshima, bilionea namba 1 wa soka nchini Tanzania, bilionea kijana Afrika, kuna tajiri alafu kuna bilionea. So anasisitiza mara zote kwamba Simba bila mashabiki sio Simba, Simba bila mtu mwingine sio Simba. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tununue tiketi kwa wakati siku ya tarehe 3 Jumapili pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Hawezi kutoka mtu, hawaamini macho yao, alafu mnyama atakuwa anafanya yake. Twendeni, tulikuwa tuna kukaribisha mwezi wa Ramadhani, lakini pia tutakuwa tukifuturu kupitia magoli hayo, na kama wengine watakuwa nyumbani wapika futari pia alhamdulillah, lakini naamini lazima waangalie kwenye TV kupitia Azam TV bwana, washindwaje wewe?
Mawili. Mimi sina lingine la ziada. Kea amemaliza. Naitwa Alwatan Abdulazeez, mwenzangu ni King Mweta. Hii ni Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha diba tena.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.